Nimpongeze kakaangu Profesa, mwenyekiti wa bodi ya management ya TanTrade, kwa uongozi wako makini ambao unaendelea kuifanya kazi. Uongozi wako huu na management yako ni mafanikio makubwa sana. Lakini kwa upekee nimpongeze waziri mwenye dhamana ya biashara na viwanda Tanzania na mwenzi wa Zanzibar kwa kuweza kulifanya jambo hili na maonyesho haya endelevu. Maonyesho haya kwa kweli yanaashiria kitu na yanadumisha kitu, udugu wetu. Udugu, umoja, muungano wetu ndio uliotufanya tukutane hapa leo. Kwa hili niwapongeze sana, na mwenyekiti nikupongeze. Niendelee na nikuombe uendelee kuhakikisha udugu, umoja unaendelea kutunzwa ili tufike kule tulipokusudia. Kipekee nichukue fursa kuipongeza waandaaji wote na kuendelea kuratibu vyema maonyesho haya ya biashara ya kimataifa ambayo yanaendelea kukua na kupata washiriki wengi ukilinganisha na miaka iliyopita. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikipanga na kutekeleza mikakati mbalimbali katika kuleta mabadiliko na kuimarisha sekta ya utalii, viwanda, biashara na uwekezaji. Mabadiliko haya ni pamoja na kuimarisha kwa huduma ya viwanja vya ndege vya Zanzibar sambamba na kuanzisha kwa huduma za mizigo, uimarishaji wa huduma za bandari na kuanzishwa kwa bandari kavu, kuanzishwa kwa maeneo maalum ya uwekezaji wa viwanda vidogodogo na vya kati, ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa maonyesho na ujenzi wa uwanja mkubwa wa michezo wa Zanzibar na viwanja vya kisasa ambavyo tunavitambua kama viwanja vya 4 in 1. Nipongeze wizara na taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinazotoa huduma wezeshi kwa wawekezaji na wafanyabiashara na kuendelea kutoa msukumo na ushauri wenye tija na kukuza sekta ya biashara na viwanda.
Leo tarehe 12 mwezi wa 7 2023 ilikuwa ni siku ya Zanzibar Day ndani ya Sabasaba. Siku ya leo tumetengeneza history mpya kwa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na kuweza kuingia mkataba wa kimkakati, yani kimaanisha strategic partnership na TanTrade. Mkataba huu ama MOU hii inakwenda kuwasaidia wajasiriamali katika upatikanaji wa masoko ambayo ni sustainable, yani nikisema masoko endelevu. Masoko haya yatawasaidia ndani ya nchi lakini vile vile nje ya nchi. Kama tunavyojua, Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar tumepewa majukumu ya kuwasimamia wajasiriamali katika kuwapatia mitaji na mikopo, pili kuwapa mafunzo ya kiujasiriamali na kuanzisha programu za ujasiriamali, lakini vile vile kuwapatia masoko endelevu ili biashara zao ziwe endelevu na kumnyanyua mjasiriamali kuwa na kiwanda, lakini kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini pia kuwa ni source kubwa ya pato la taifa. Leo mkataba huu utakwenda kumgomboa mjasiriamali na kuweza sasa kuhakikisha bidhaa zake zinatoka nje ya nchi lakini pia ndani ya nchi. Kama tunavyoweza kuelewa kwamba Sabasaba ni moja ya exhibition au maonyesho ya biashara ambayo ni international na ni kubwa sana, na kama tunavyoweza kuelewa kwamba wajasiriamali wengi wameweza kuparticipate na kushiriki katika maonyesho haya. Zanzibar tumeweza vile vile kwa upande wa wakala kuwashajihisha na baadhi yao kuwaleta kwenye maonyesho haya. Hii inaonyesha lakini tumesema kama wakala kubakia tu kuwa tunawaleta tu hivi kimya kimya, tusiwe na instrument ambayo itaweza kutusaidia na kuwasimamia wajasiriamali kwa ukubwa wake. Mimi na mkurugenzi mtendaji wa TanTrade dadangu Latifa Mohamed tumekaa tukaona tukajifikiria kwa pamoja na kuona kuwepo kwa makubaliano au strategic partnership ya Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pamoja na TanTrade ili kuhakikishia sustainable market ya wajasiriamali. Lakini pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wakuu wetu wa nchi, nikimaanisha Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuanza kudumisha muungano na kutengeneza mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara.